Je, unaweza kumuona jini na ukamuomba unachokitaka na akakupatia? Hili ni swali ambalo limeulizwa na moja kati ya wafuatiliaji wangu wa chaneli ya Jitihada Online TV na pamoja na akaunti yetu iliyoko TikTok ya Jitihada Online TV. Je, kuwa naweza nikamuona jini na nikamuomba kile ninachokitaka? Na naomba nifafanue japo ni kwa ufupi sana katika klipu hii insha Allahu Taala, ila naomba nisikilize kwa makini sana. Iko hivi. Dhana ya kuona majini ni ya kweli kwa upande mmoja na si ya kweli kwa upande mwingine. Ya kweli kwa upande upi na si ya kweli kwa upande upi? Ya kweli kwa maana kuwa inawezekana na si ya kweli kwa maana uwezekano wake ni mgumu sana. Yaani inawezekana lakini uwezekano wake ni mgumu. Naposema inawezekana lakini uwezekano wake ni mgumu, ni kwa maana kuna mapito magumu ambayo yatakufanya ufikie kwenye hatua hiyo ya kumuona jini, lakini kadhalika na baada ya hatua hiyo inaweza kafata hatua mbaya zaidi baada wewe kumuona jini yule kuliko ile hatua ambayo ulikuwa unatafuta kumuona jini. Vijana wengi ambao wamekata tamaa na maisha, wameona maisha yao yamekuwa magumu sana, wamekata tamaa na kujiona kana kwamba hawatofaulu katika maisha yao. Ikafika time vijana hao wakatamani waweze kuwatumia majini ili wapate, kwa kutumia shortcut way, wapate fedha, wapate mali. Na mi mbalimbali huwa wananijia kupitia DM zangu au kadhalika live kabisa wanapokuja ofisini kwangu, wanaponitafuta, Sheikh Dr. Hudhud, mimi nataka kumuona jini. Mwingine husema kuwa natamani kupata fedha za majini lakini kusiwe na masharti magumu. Na mwingine husema kwamba niko tayari kufuata masharti yoyote yale ili mradi tu nipate uhakika kwamba jini anaweza kunipatia pesa. Na hii imeamshwa sana na watu wengi mtandaoni ambao wanaonesha kupata fedha nyingi, wengine wakijinadi kuwa ni Freemason, wengine wakijinadi kuwa wanatumia majini ndio wanaweza kupata pesa. Kitu cha kwanza naomba nikusaidie wewe kijana au wewe ambao unafuatilia klipu hii na unaamini kwamba unaweza kupata pesa kupitia majini. Wale wote ambao unawaona ya kwamba wao wanaonekana kupata fedha kupitia Freemason, kupata pesa kupitia majini, nataka nikwambie ukweli ni kwamba asilimia 99.9 ni waongo. Ni waongo kwa maana ni waigizaji. Ukiwachunguza utagundua kuna kitu ambacho wao wanakitafuta na wao wanatafuta pesa kutoka kwako. Kwa hiyo wewe utakapojisogeza kwao, aidha kwa huyo anasema kwamba amepata pesa kupitia Freemason, ujue wewe sasa ndio mtaji wake, wewe ndio faida yake na pesa yako itatumika. Sasa ni ngumu kujua kama pesa yako itatumika wapi kwa namna ambao wanavyojinadi wao, wanajiona ni matajiri, lakini ukweli ni kwamba aliwahi kupita njia hizo tayari anajua kwamba pesa zinaliwa wapi. Sitaki kuzungumza sana katika section hiyo ya ukweli na uhalisia wa wale ambao wanadai kuwa wanaishi na majini na wanapata pesa kwa namna mbalimbali. Lakini ukweli ni kwamba uwezekano wa kumuona jini upo, isipokuwa ni uwezekano mgumu kama nilivyosema, na matokeo yake huja kuwa ni magumu sana. Ifahamike kwanza, au majini tunaowazungumza asilimia kubwa ni mashetani, na majini wema hawawezi kutengeneza uhusiano na mwanadamu wa mazingira mabovu. Wao hufanya ibada na wanaweza kutumika katika namna nzuri ya kiibada. Iko siku nitazungumzia majini wema na wazuri wanakuwa namna gani. Lakini ukweli ni kwamba majini wote ambao wanaonekana kutumika kutoa misaada ya kimali, kifedha katika maisha ya wanadamu ni mashetani, ni majini wa kishetani au mashetani wa kijini. Nini kinatokea pindi ambapo unapotamani kwenda kuonana na majini kisha ukakutana na mtu, achana na matapeli, ukakutana na mtu ambaye anawajua majini vizuri na yeye ni ana swahiba wao, kwa maana ana masharti yao ambayo anayafanya, basi utapewa masharti uweze kuamiliana na jini. Lakini wakati wa kupewa masharti ya kuamiliana na jini, lazima utambue ya kwamba kwa sababu jini yule ni shetani, masharti atakikupatia ni masharti ya kishetani, masharti ambayo aidha ya kufanye moja katika vitu viwili, moja katika vitu vitatu. Yani masharti yake lazima yawe moja katika mambo matatu. Jambo la kwanza, aidha masharti yake yawe ni wewe kumdhuru mtu mwingine, ndio kama vile kumtoa ndugu fulani sadaka au kafara na vitu vingine. Au masharti yayo yawe ni yenye kukudhuru wewe mwili wako. Wako miongoni mwa wanaume ambao walikwenda kwa ajili ya kwenda kutafuta mali, wakaambiwa wachague kati ya mali na nguvu za kiume, wakaamua kuchagua mali. Matokeo yake wanaishi na kuteseka, wana matatizo ya nguvu za kiume katika maisha yao, kumbe wana mikataba na majini. Kwa hiyo au waingiliwe kinyume na maumbile yeye mwenyewe. Na jambo la tatu ni aidha ukosanishwe na Mola wako na Mungu wako, yani umkufuru Mungu. Na ndio maana unaona baadhi ya watu wengine ambao wanashiriki katika mambo hayo ya kishetani, basi wanajaribu kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi, ili mradi kuwakosanisha na Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa utatumia njia nyingi na ngumu sana kuhakikisha kwamba njia hizo zinakufikisha wewe kwa yule jini. Then baada ya kuzivuka njia hizo tena kutumia nguvu kubwa na mateso ya hali ya juu na kukosanishwa na Mola wako na kuwadhuru binadamu wenzako, sasa ikatokea ukafaulu mitihani, wakaona kabisa kwamba ushakuwa shetani kama wao. Sasa ndipo hapo unaweza kupata fursa ya kuweza kushirikiana, na sio kwamba pia ni kuonana na jini live hivi, bali utapata mbinu namna ya kuwasiliana nao na namna ya kuzungumza nao. Lakini ondosha dhana ile ya kwenda kumuona jini kama unavyomuona binadamu. Jini huyu akitaka kuja katika maisha yako atakuja katika umbile la binadamu au umbile la kiumbe mwingine yote kulingana na aina ya jini. Kisha mtaweka mkataba. Baada ya kuweka mkataba, sasa ndipo hapo ataanza kukutumikia, kukupatia kile unachokihitaji, lakini wakati huo na wewe utaishi katika laana ya maisha yako ya kutekeleza mikataba ya kichawi, mikataba ya kishirikina, mikataba ya kuwatii majini. Matokeo yake maisha yako yatamalizika kwa hivyo. Mali zako utazipata zitokuwa na raha katika maisha yako, maana zitakuwa na masharti ya kishirikina na haziwezi kumfaa yoyote baada ya kufa kwako, lakini kadhalika karibuni ya kutoweka kwako lazima waziondoe. Na kwa kawaida mwanadamu anapokuwa ameteseka sana, mwisho wa mateso yake mwanadamu huwa anatamani kuacha yale mambo ambayo alikuwa anafanya yakawa yanamtesa. Basi kabla haujafika muda wewe kuanza kutubia, wao huwa wanakuondoa mapema kabisa, yani wanakuharibia maisha yako mapema na kuteketeza mapema, ili lengo usipate muda wa kutubia. Ndio maana nikakwambia kuwaona majini inawezekana, lakini haiwezekani, kwa sababu uwezekano wake ni mgumu na una madhara makubwa. Mtu pekee ambaye anaweza kuonana nao na kuzungumza nao na kupata anachokitaka ni huyu mtu ambaye atavumilia mateso, shida na changamoto atakazokutana nazo, lakini atakuwa mkatili kama shetani wa kumkosea Mungu wake na kufanya vitu vya ovyo vya kishetani. Hapo ni rahisi kuwa na usahiba na shetani, lakini mtu huyo ajue kuwa hata kama atavuka vipindi hivi, zile mali atakazozipata nazo pia zitaishi kwenye masharti magumu ya kutesa maisha yake, lakini kadhalika ajue kuwa hata mwisho wake utakuwa ni mbaya sana. Na kuhusia ndugu yangu, muogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu hujui ni siku gani unaweza ukafa. Unaweza ukaingia katika ushirikina na matokeo yake ukaondoka na ushirikina wako kuelekea kabrini, matokeo yake siku ya Kiyama ukumbana na mateso mabaya. Naomba nifupishe tu, natamani kupata muda wa kuja kuelezea majini wema ni wapi, majini yanatumika katika mambo ya uchawi ni wapi na ni wapi, lakini leo tuishie katika darasa hili la kumuona jini na kumuomba pesa au kitu ambacho unachokitaka. Ninachokuomba tu subscribe kama unatufuatilia kupitia YouTube account ya Jitihada Online TV, au tu follow kama unatupitia account ya TikTok, inshallah, ili uweze kupata mengi zaidi. Kama maswali na hoja na rai, nambari ya simu inapita katika screen yako.